Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia orodha ya majina ambayo haupaswi kabisa kumuita mtoto wako. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiwaita watoto wao majina pasipo kujua majina hayo yanamaanisha kitu gani. Unaweza kuta mtu anamuita mtoto wake Claudia, anamuita Kenneth, anamuita Lola, pasipo kujua je, majina hayo yana maana gani. Nataka nikwambie asilimia kubwa ya majina au tabia ya mtu pia inaweza kutokana na jina alilonalo. Kwa hiyo jina huwa laakisi pia tabia ya mtu. Lakini pia wapo watu ambao wanawaita toa majina ya kigeni pasipo kujua hayo majina yana maana gani. Yeye anaangalia, unakuta labda anaona hili jina la sound vizuri, anaamua kumuita mtoto wake pasipo kujua jina hilo lina maana gani. Lakini pia wako watu ambao wengine wanawaita watoto wao kwa kuwarithisha majina ya asili. Unaweza kuta mtu anamrithisha mtoto wake jina la baba yake au la mama yake au tunaweza sema jina la bibi yake pasipo kujua yale majina au ile mtu aliyokuwa anaitwa hilo jina alikuwa ana tabia gani au alikuwa ameweka maagano gani. Kwa hiyo unakuta mtu anamuita mtoto yale majina, lakini yale majina yanakuwa yana madhara kabisa kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza kumuita mtoto jina ukamrithisha jina la asili au jina la ukoo ukampatia jina fulani, lakini yamkini yule mtu alikuwa ana maagano na mizimu, alikuwa na maagano na vitu ambavyo na majini. Kwa hiyo unakuta unavyomuita mtoto yale maagano pia yaliyokuwa ndani ya yule mtu yanahamia kwa mtoto direct. Kwa hiyo kuna madhara makubwa sana. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiishi kwenye maisha ambayo ni matokeo pia ya majina waliopatiwa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia orodha ya majina ambayo hautakiwi kabisa kumpatia mtoto wako. Yaani usimuite mtoto majina ya namna hii. Lakini pia unatakiwa uwe na tabia kabla hujamuita mtoto jina au hujampatia mtoto jina lake, hakikisha unafuatilia, je, huyo mtoto ana hilo jina lina maana gani, limebeba maana gani? Usipende kumuita mtoto wao au mwanao, usipende kumuita jina ambalo hata mwenyewe haujui maana yake. Ndio maana kuna watu wengi unaweza kumuuliza, okay, unaitwa jina fulani, je, unajua maana yake, maana hilo jina ni lipi? Anakuambia yeye hajui maana ya hilo jina. Kwa hiyo watu wengi unakuta wengine wamekuwa na tamaduni ya kukopi majina ya kigeni. Unajua kuna baadhi ya majina ambayo hata ukimuita mtu maana yake ni njema kabisa. Kwa mfano unaweza kukuta mtu anaitwa Tumaini, anaweza kaitwa Amani, anaweza kaitwa Upendo, anaweza kaitwa Faraja. Ni majina ambayo maana yake inajulikana. Mtu ukimuita Amani inajulikana kabisa, je, jina la maana gani? Lakini pia yapo majina ambayo hata ukimuita mtu hawezi, yani huwezi kujua hili jina la maana gani. Kwa siku leo tutakwenda kuangalia orodha ya majina yenye maana mbaya. Yaani majina haya ambayo tunakwenda kuangalia hautakiwi kabisa kumuita mwanao, ni yana maana mbaya. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tabia pia kabla ya kumuita mtoto wako, hakikisha unajua maana ya hilo jina. Usimuite mwanao jina kwa sababu labda lile jina ukiangalia labda lina ukiliita la sound vizuri au lasikika vizuri. Usimuite mtu kwa kuangalia tu hili jina bwana la kizungu, au ukaamua kumrithisha mtoto ukamuita jina labda la babu, jina la bibi ukaamua kumpa, ni kuna madhara makubwa sana. Kwa siku leo tutaangalia baadhi ya majina ambayo haupaswi kabisa kumuita mwanao. Hutakiwi kabisa kumuita mtoto wako majina haya. Kwa hiyo tutaangalia orodha ya majina yenye maana mbaya. Kabla tujaendelea, pia ningependa kukukumbusha, kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kusubscribe chini ya video hii kisha kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna mambo mengi sana ambayo utajifunza na yatakusaidia sana. Kabla tujaangalia orodha ya majina yenye maana mbaya au orodha ya majina ambayo haupaswi kumuita mwanao, tupate breki kwa ufupi, then tutarejea ili tuendelee.